Serikali imeiagiza menejimenti ya wakala wa mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam DART kutekeleza majukumu yake kwa kufuata sheria na kuhakikisha mabasi ya mradi huo yanaanza kutoa huduma mara moja. Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo ameiambia menejimenti ya DART kuwa serikali inahitaji kuona watendaji wanafuata sheria na mabasi ya mradi huo yanaanza kutoa huduma mara moja.
Ni kwamba hapo mwanzo katika ile original document walikubaliana nauli tofauti na hilo. Kwa hiyo kwangu mimi nimepata mshtuko, kwa nini huyu service provider mkataba aliyokubaliana na DART bei ya mwanzo imepelekwa tofauti kwenda Sumatra? Kwa nini bei imeenda tofauti zaidi? Kwa nini kuna contract ambayo imesainiwa leo hii sasa unaacha contract ile ambayo mmekubaliana, ambayo DART imeona kwamba kwa bei hii na miundombinu iliyokuweka na uwekezaji uliofanyika, bei hii itakizi matakwa ya wananchi wa Dar es Salaam. Sasa bei ile unatoka pale unapeleka bei nyingine tofauti kwa Sumatra as a regulator, nadhani hilo lilikuwa jambo sio sawa sawa, na ndio maana unaona kwamba limeleta mshtuko mkubwa sana kwa wananchi, kwa sababu kama inaonekana katika njia moja au nyingine DART hapa alirukwa, hakushirikishwa vya kutosha.
Kaimu mtendaji mkuu wa DART Ronald Rwakatare amesema majadiliano yanafanyika kati ya wadau wa mradi huo ili kupata nauli inayofaa kutumika kwa mabasi yaendayo haraka ili mabasi hayo yaweze kuanza kutoa huduma ya usafiri jijini Dar es Salaam.
Sasa bei ilipotolewa kwa ile kuanzia Mbezi kwa mfano kuja mpaka Kimara ilikuwa ni shilingi 500 ambayo ndio ipo kwenye mkataba. Alafu bei ya kutoka pale Kimara mpaka mjini ni shilingi 700. Na kama mtu anatoka Mbezi moja kwa moja kwenda mpaka Kivukoni ni shilingi 900.